Mr. Speaker, naitwa Joshua Mwendo, nimetoka Makueni County, Mr. Speaker. Na mimi ni mtu wa opposition, tena damu mbaya mbaya. Mr. Speaker, nilikuwa nataka niongee hivi, Mr. Speaker. Sisi tulikuwa na doa na wana ODM kutoka 2013, 2017 na hata 2022. Although 2022 hatukupewa chochote, lakini tukavumilia tu. Mr. Speaker, kwa hiyo ndoa imekuwa na changamoto, Mr. Speaker. Mr. Speaker, 2017 tuliamua kwenda kuapisha mzee akuwe people's president, mimi nikiwa na wenzangu kutoka Nyanza tukaenda kuapisha baba huko Uhuru Park, Mr. Speaker. Mr. Speaker, tukaapisha baba na saa 11 tukaamua kwenda nyumbani, Mr. Speaker. Kufika pale Railways, Mr. Speaker, wale wenzangu wa Nyanza wakanigeuka. Wakaniuliza Kalonzo ako wapi? Mr. Speaker, mimi siwezi jua Kalonzo ako wapi saa hiyo kwa sababu tumeenda kuapisha baba kama kiongozi wetu, Mr. Speaker. So Mr. Speaker, nataka niseme hivi, ilibidi niingie chini ya gari napigwa, wananiuliza Kalonzo ako wapi? Hakuenda Uhuru Park, Mr. Speaker. Nataka niseme hivi, Mr. Speaker, hiyo ndoa yetu na wana ODM imekuwa na shida sana. Na tukaambiwa kwanza, Mr. Speaker, tunaenda Canaan. Tukaambiwa tena mto tulipata sijui mto iko na mamba, Mr. Speaker. Hiyo mto tukaambiwa iko na mamba, hadi leo hii bado, Mr. Speaker, tunangojea mamba tuvuke hiyo tuende Canaan. Mr. Speaker, nataka niseme hivi. Mr. Speaker, kama upingwi, Mr. Speaker, hata Yesu alipingwa. Kama upingwi huwezi kuwa kiongozi, Mr. Speaker. Mr. Speaker, hawa Kenya wanaongea hapa because Kenyans they forget very easily. Mr. Speaker, Matiang'i 2017 ndiye alikuwa CS wa Interior, Mr. Speaker. Sitaki swali kidogo.
Swali, Speaker.
Order, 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 order.
Member, swali.
Member, no, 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 no. No, no. The only thing member anafaa ku reject information.
Information swali ni lazima.
But point of order na swali hiyo inaruhusiwa.
Oh, asante sana Mr. Speaker. Order, order, order. Asante sana Mr. Speaker. Nimesikia memba wetu amekasirika sana. Amesema tuliwaahidi tunaenda Canaan na tujafika. Akasema sijui mamba ikatuzuia. Amesema tu vitu mingi. Sasa mimi yenye imenikasirisha ni hii ya mamba. Anasema vizuri atuliwaambia tumekutana na mamba. Na mimi nataka kumjibu. Kama unataka Raila akufikishe mahali ulikuwa unataka kuenda, mamba iko hapa Jacaranda, mamba iko kwa mto, nyinyi pia kujeri kwa mto, mamba iwakule. Pesa.
Hiyo si swali.
Thank you.
Hiyo ni mjinga.
Sawa, member endelea. Order, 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 order.
Aya, thank you. Hiyo si swali, thank you. Aya, Mr. Speaker, 2017 Matiang'i ndiye alikuwa Interior CS, mnakumbuka vizuri. And because Kenyans they do forget very easily, Mr. Speaker, Raila alikuwa akuje kuhutubia hapa. Akiwa NASA walienda City Mortuary kwa sababu miili wakapata miili 35 ya ho. Oh, hakukuwa na baraza ama nini? Ni kweli ama ni uongo? Mr. Speaker,
Ilikuwa hata kuna Wakamba watatu wa Makueni kwanza.
Oh.
Wale jamani wa wapi? Kwani kulikuwa na Wakamba watatu wa Makueni wameuliwa hiyo siku.
Order, order, member, order, order. Oh, order, order, order. Anamaanisha yale majina yenye ilikuwa kule ilianza na O.
Oh, I mean Oluoch, City Mochari, Oluoch, Okoth, Mr. Speaker. Thank you. Mr. Speaker. Speaker.
Yes. Order, order, order. Tulia, tulia. Order, order, order.
Order, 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 order.
Order, tupe member matime. Order, order. Nini?
Oho.
Just a question.
Maswali imetosha.
Mr. Speaker, Bwana Speaker is on the floor, is the one who is giving direction.
Bado inakuwa tatu.
If you have been given direction, I want to ask you this question. I want to agree with the honorable member that Wiper, our brothers, have been with us in this journey to go to Canaan. Mr. Speaker, of late when we were demonstrating against high cost of living, we put the sufurias on our heads. And then the aftermath of this demonstration was the negotiation between UDA and the NASA and the Azimio team. I want to ask you a question. That is it Honorable Kalonzo Musyoka who was the co-chair of this negotiation? After which Kalonzo Musyoka came up with what is called NADCO report. When we went at the KICC as the ODM to sign The MOU. We agreed to implement the NADCO report that Kalonzo Musyoka had come up with. The question is, why did Kalonzo Musyoka come to join the team and the NADCO report that he made? Because he made the NADCO report and he said that it should be implemented. And one of the MOUs was that the NADCO report that Kalonzo Musyoka made was to be implemented.
But it has never done.
Why did he refuse to join so that we can go to Canaan together? Because we have already crossed the Jordan, we are going to Canaan.
Anaenda aje na sikula
And he refused.
Umeshauliza swali. Ushauliza swali. Ameelewa swali.
Angalia huku. Angalia huku bwana. Sasa angalia huku.
Order, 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 order.
Wewe
Order, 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 nauliza swali. Nauliza swali. Order, buda, order.
wewe oda wewe nani Mosh?
Order, order. Wewe mama huyu order. Oh, Speaker, nauliza member swali rahisi. Ya kwamba Wakamba wanashindaga wakituambia ati tuliwaahidi tunawapeleka Canaan na tukuenda. Wewe umewahi ona president mgani anaapishwa bila deputy? Hao ndio walikuwa deputy na wakapotea na wakatoka after one week wakituambia chief amewazoea. Sasa wanataka haki yao na wakuapishwa. President gani anaapishwa bila deputy?
Mr. Speaker. Okay, thank you.
2 minutes.
Hiyo swali ya ndugu yangu hapa hii sitajibu kizungu, inanipiga chenga, nitajibu ya huyu. Mr. Speaker. Mr. Speaker. Mr. Speaker.
Order, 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 tusikize member, order, order.
Sikusoma sana Mr. Speaker, kizungu inanipiga chenga Mr. Speaker kidogo, najibu swali ya huyo jamaa. Huyo jamaa ameuliza tulienda kuapisha Mr. Speaker Raila 2017. Mr. Speaker, as you know, Mr.
Angalia kamera wewe.
Speaker, as you really know, Mr. Speaker, you can't swear in a president whereby there is a sitting president, Mr. Speaker. Kalonzo na Wetangula, they are lawyers, Mr. Speaker, and they really know the consequences, Mr. Speaker. So, Mr. Speaker, wacha niendelee na mada yangu, nimejibu ndugu yangu. Nilikuwa nataka kusema hivi. Hii ndoa yetu, Mr. Speaker, imekuwa na changamoto mingi sana.
Ngambiza hapo.
Na ndio sababu Mr. Speaker nataka kusema ukipanda mahindi leo hii na mange isikuje sikule mahindi yako yote, next time unaweza amua kutopanda kwa sababu wewe ndio unapandanga hiyo mahindi, Mr. Speaker. Ile wale watu waliweka Ruto kwa kiti wakitaka kumng'oa wanaweza mng'oa, Mr. Speaker. Nataka niseme hivyo, mkubali ama mkatae. Mwenye alimuweka akitaka kumng'oa anaweza mng'oa. Kwa vile wewe ndio mwenye shamba na ndio ulipanda mahindi na mange zikakula na zikakuonyesha madharau, unaweza kosa kupanda. Zitakula wapi? Mr. Speaker, nataka niseme hivi. Hiyo ndoa yetu na wana ODM. Kuna watu Mr. Speaker, na sitawataja, kazi yao ni kudoea. Unasikia mtu anaonga, anasimama hapa anajipiga kifua Mr. Speaker, anasema tuko ndani ya serikali, lakini hajui serikali yenyewe litafutwa aje Mr. Speaker. Na inaniuma sana Mr. Speaker kwa vile tuko Kenya na sitaki mtu anichukie mimi. Mr. Speaker, hii Kenya tukitaka tukiangalia historia kutoka mahali history ilianzia kutoka 63, wewe niseme hivyo. Mambo na mapresidencies. Mnafaa tujiulize swali. Raila hawezi mama leo hii alaumu kabila yote Kenya. Tuliwahi msupport mpaka kona yote ya Kenya. Masai, Mkamba, Kisii, Jaluo, Mluhya, Kenya yote kona. Hata Kenya ikakuwa blue yote, Raila akakuwa akaanguka. Tena ni international loser. International loser anaanguka mpaka AU. Anaanguka mpaka AU. Hata mkitaka kunichukia mnichukie Wajaluo. Hata AU si Kenya AU. Huko ni internationally. So Mr. Speaker, nataka niseme wale waliweka William Samoei Ruto kwa kiti wanaweza kuwa na uwezo wa kumng'oa na niko opposition damu. Shabu.